Ili tuweze kupata bima ya shilingi 30,000 watu sita tutibiwe katika mwaka mzima, katika zahanati yetu, katika hospitali zetu, katika vituo vyetu vya afya mpaka unapofika hospitali ya mkoa. Kwa hiyo naomba ndugu zangu Wanakahuga, kipindi hiki ambacho tumevuna, basi tutenge shilingi 30,000 ili tuweze kukata bima ya afya ya watu sita kwa shilingi 30,000 ili tuweze kutibiwa kirahisi zaidi. Ndugu zangu Wanakahuga, lakini pia tuna changamoto za upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa vya watoto. Kwa sasa serikali imerahisisha, unaweza kupata cheti cha kuzaliwa kwa kupitia simu yako. Simu zenyewe tunaziita simu janja. Watu Wanakahuga tunamiliki hizo simu. Naomba ndugu zangu tutumie mfumo huo katika kuomba ili tuweze kupata vyeti vya watoto wetu ili viweze kuwasaidia pale wanapoenda kujiunga na sekondari, wanapoenda kujiunga na vyuo, wanapoenda kujiunga na majeshi yetu, au wanapoenda kujiunga na ajira mbalimbali. Tusisubiri mpaka ajira zinapotokeza ndio tuende tukawatafutie vyeti watoto wetu. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu muweze kufanya hayo machache ambayo nime.